ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, ni kipindi kingine tunachozungumzia afya ya mwanadamu. Tunaposema afya ni neno pana sana. Mwanadamu, afya ni kitu muhimu sana sana sana. Kuonesha kitu afya ni muhimu, hata Mungu amekitaja ndani ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nini maana ya afya, na hata Mungu akaeleza chakula bora ambacho kinaleta virutubisho, protini na afya kwa mwanadamu, ikiwemo maziwa na asali. Mungu ametaja ndani ya Qur'an, na hata watu wa peponi watapata chakula hicho. Mwanadamu anapokuwa na afya ana uwezo wa kukaa na familia vizuri, kukaa na jirani vizuri, kula anachotaka na anachokula na kiweza kula, kufanya lolote analoweza kwa sababu ana afya. Mwanadamu anapopungukiwa afya, hata ibada hawezi kuifanya kwa amani. Ili ufanye ibada ya usiku na mchana, afya inahitajika. Sasa kuna maradhi yanayotokana na mashetani na kuna maradhi ambayo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Maradhi yanayotokana na mpango wa Mungu, kwa sababu kila mwanadamu ana mitihani yake. Wanadamu tunapeana maelekezo namna ya kujitibu. Yanayotokana na shetani nayo halikadhalika tunapeana utaratibu namna ya kuyatibu. Lakini kuna kitu kimoja lazima watu wajue. Hakuna kitu kibaya kama mwanadamu kufanya uchawi. Na hii naiomba watu wengi waijue. Watu wengi wanafikiri Qur'an kazi yake ni kufanya uchawi. Hakuna kitu kibaya kama uchawi. Ndugu zanguni, kuonekana kwamba uchawi ni kitu kibaya, Mungu amekikemea sana kitu hicho. Na hata watu siku ya Kiyama hawatakuwa na msamaha wachawi na washirikina. Kwa kuonesha Uislamu sio uchawi, Qur'ani ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Nisikilize msimulizi wako au mwelezaji wako Sheikh Mwaipopo, na uendelee kusubscribe na kucomment na kushare, na nakuomba isambaze hii link. Yeyote mwenye matatizo haya basi anipigie simu, nitamtumia huduma yangu ya tiba ya kisuna popote alipo. Na kuna watu wana visukari, naomba unisikilize. Dawa ninayo nzuri sana, sukari inaisha kabisa, sio inapona, inaishi. Unajua tatizo watu wa elimu ya sukari wengi hatuna. Unapokuwa na sukari au pressure au gout au vidonda vya tumbo, haya maradhi yanavuruga nguvu za kiume. Yakisha kukuvuruga, inatakiwa uishi kwa dawa. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa, unapokula ile dawa ina maana umeudhibiti ule ugonjwa, hauwezi kukuletea madhara. Unapoacha dawa, ina maana ule ugonjwa unaweza kukuletea madhara zaidi na zaidi. Na sukari haiponi. Ni sana kusema bwana kapona mshipa wa ngiri. Mshipa wa ngiri hauponi, ila unatulia. Sasa mimi dawa ninayokupa ni ya kwenda kurekebisha kongosho, kuifanya kongosho yako iteme insulini ya kutosha. Ile insulini inayotemwa inakwenda kuchuja damu yako yenye sukari nyingi, kuifanya sukari iwe ya wastani, na inakwenda kufanya kongosho yako iimarike. Alafu baadaye nakupatia dawa ya nguvu za kiume ili kufanya mishipa ile sehemu zako za ikulu iwe very strong, uweze kuenjoy wewe na mkeo. Na vile vile hata kuna watu hawana ya maradhi, walifanya sana mchezo wa wanaita wazungu masturbation. Mimi nitakupatia hii dawa. Kwa kweli usipende kupinga vitu usivyovijua. Ila duniani hakuna dawa ya nguvu za kiume. Ila kuna kitu kinachofanya kila siku wanaeleza Hakuna dawa ya nguvu za kiume, ila kuna ugonjwa unaweza kwa kufanya ukapata tatizo la nguvu za kiume. Sasa ninadili na lile tatizo, alafu nakupa ile dawa, inakuwa very strong. Na unakunywa kwenye chai tu asubuhi na jioni, unapokwenda kazini na unaporudi kazini, vizuri utaenjoy. Inakufanya unapata ashka, unapata matamanio na unahitaji tu ile tu jambo. Kwa popote ulipo na kutumia kwa DHL, popote, hata kama una maradhi ya kishetani ya kijini, popote ulipo ninakutumia kwa DHL. Usiwe na wasiwasi. Ukiwa na maradhi ya kijini, ukiwa na maradhi ya kishetani, ukiwa na maradhi ayo ya upungufu wa nguvu za kiume, una tatizo la sukari imekupiga, mimi nitakutumia. Na naomba anayehitaji basi apige simu kwa namba hizi ziko hapo. Aliyoko nje atatumia hiyo namba yangu ya WhatsApp. Na naomba watu mlioko ndani ya nchi, kama unanihitaji basi nipigie kwa namba hiyo. Usitumie WhatsApp kama uko ndani ya nchi. Hiyo WhatsApp atumie mtu wa nje kukwepa ile gharama. Na watu ambao hawako tayari kupata huduma, naomba usinipigie. Naomba anipigie mtu ambaye yuko tayari kupata huduma. Na bahati nzuri hizi dawa zetu, watu wengi tatizo wanataka apone kama vile, yani akitumia leo dawa kesho apone. Hakuna dawa ya hivyo. Mimi napenda tu kuwa mkweli. Kama mtu anaona hawezi, ni bora tu aache. Nisiingie kwenye kumdanganya mtu, kumlaghai mtu, kumfanyia utapeli. Ala, sipo hivyo mimi. Mimi ni mtu wa dini, nafundisha dini ya Mungu, naamrisha mema, kukataza na mabaya. Sasa itakuwa jambo la ajabu mimi ndio niwe mtu front line kuinjinia mabaya. Dawa hizi zinatibu sana, lakini zinataka subira na uzitumie vile ninavyokuelekeza. Kuna watu wako Ujerumani, kuna watu wako Ufaransa, kuna watu wako Canada, wametibika, wamepona vizuri, ni wazima, wameenda mahospitali makubwa huko Ulaya, wametibiwa mpaka imeshindikana. Lakini Mungu ni shahidi. Ananipigia simu, shekhe, nitumie, ananitumia pesa yangu na pesa ya kutumia DHL, mimi namtumia, anatuma address zake, mzigo unaletwa mpaka nyumbani, anatumia. Ananiambia, shekhe, naona mambo mazuri. Kwa hebu tupunguze kidogo hisia za kuhisiana ubaya. Na kwa wale watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kishetani, mimi sikutumii kitu kingi, na kutumia dawa chache sana, utakuwa unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na uchawi haukimbiwi. Kuna watu wanakimbia uchawi. Uchawi haukimbiwi. Uchawi ni shetani. Shetani utamkimbia vipi? Shetani anaweza akatoka hapa akaenda akamzuru mtu Marekani na akarudi, akakusababishia maradhi yoyote Marekani na akarudi, akaenda Ufaransa akarudi, akaenda Uingereza na akarudi. Kwa hiyo shetani anaweza akafanya lolote popote. Uchawi haukimbiwi mabwana, isipokuwa unakabiliana nao, na kukabili uchawi ni kurejea kwa Mungu. Na kurejea kwa Mungu upate mtu anayejua. La kwanza. La pili, narudia ile ile sentence yangu, kuna watu hawajui kusoma Qur'an. Ajua tukumwambia soma surati Fatiha hajui. Na wengine wala sio Waislamu. Yaani nataka niwaonyeshe elimu ni nini ndugu zangu. Watu hawa ukienda kwake anakwambia mimi ninayo dawa, nitakupatia, utakoga, utakunywa, utajipaka. Kama una shetani anatoka. Anakupa miti tu. Ule sio ushirikina. Kama unaye huyo mtu mwambie akutibu tu. Kama unaye huyo mtu mwambie akutibu tu. Kwa sababu watu wengine wanafikiri eti kutibiwa na mtu asiyejua Qur'ani ni shiriki. Au kutibiwa na Mkristo ni kufuru. Wacha kutibu. Sana kutibu. Madamu yeye akutibu, hakuingii, akubatiza au amekwambia mimi natibu kwa kutumia miti hii, miti shamba. Chukua mti huu, chukua huu, chukua huu, changanya. Sikupigii ramli wala sifanyi shiriki yote, nakupa miti. Na hii ndio itakutibu wewe, wala sikuchanji zindiko, sikuchanji machale ya kishirikina. Mwacha kutibu. Kwa tiba hizo ndizo tunazoambatana nazo sisi hapa. Mtu asije kufikiri tunakuja kudipo tunafanya kazi ya ubabaishaji. Tunafanya tiba ya kisheria. Tiba ya kisheria watu wajue ni tiba ambayo haimuasi Mungu, ndio tiba ya kisheria.
Unajua watu kusema tiba ya kisheria, yeye anajua tiba ya kisheria usome Qur'ani ndio tiba ya kisheria, au usome dawa. Waislamu, hebu tuonyeshe uwezo wetu wa elimu wa kujua. Hata hospitali ni tiba ya kisheria, sababu hospitali hakuna ushirikina. Sasa kutokana na kipindi hiki inshallah mimi niishie hapa. Kipindi kinachokuja ndio nitakutajia dalili za shetani, lakini hapa nimekwambia kama una tatizo la nguvu za kiume, una sukari imekutafuna, nipigie simu. Sukari yako mimi nitaiweka sawa kwa uwezo wa Mungu, inshallah utapona biidhnillah. Uwe Muislamu uwe Mkristo, nitaiweka sawa na nitakupatia dawa. Dawa hii ya kulamba au ya kunywa kwenye maji ya uvuguvugu itaanza kufanya kazi baada ya siku 3. Unakunywa asubuhi na unakula jioni, na kwa uwezo wa Mungu utashiriki tendo la ndoa vizuri na utaenjoy na mkeo. Lakini usiende kuzini tu, utaenjoy na mkeo. Kama nilivyokuambia, nitakupatia dawa hii. Hii ni dawa moja nzuri sana. Hii hapa utatumia kwa ajili ya kuiweka sukari sawa. Alafu iko nyingine sasa tofauti na hii, nakupatia kwa ajili ya nguvu za kiume. Unaila asubuhi unapoamka kwenda kazini, unaila na usiku. Kwa hebu usiwe na wasiwasi, wewe nipigie simu ukiwa Ulaya, Marekani, Canada, nitakutumia kwa WhatsApp yangu, nitakutumia kwa DHL popote ulipo. Ila niombe tu mtu mwenye sukari, mwenye pressure, au mtu ambaye hapati choo kabisa, anakula madawa tu hospitali hapati choo, anasikia mwili wake unauma kila wakati, umeuma sehemu zote za mwili, afya yake haiko sawa, nitakupatia dawa yangu hapa kwanza. Utaflashi mwili wako wote, utatoa sumu zote mwilini, baadaye mwili utakaa sawa. Nitakupatia hii, nitakupatia na ile hakuna kulala, ambayo ya kufanya heshima ndani ya nyumba, hiyo naita hakuna kulala. Nitakupatia, hebu jaribu uonje upate hiyo hakuna kulala. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Mungu hashindwi na kitu, na Qur'ani hii haishindwi na kitu. Nitashindwa mimi, utashindwa wewe, inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa sawa. Kwa popote ulipo nipigie simu, mimi inshallah nitakuagizia kwa DHL, ukiwa Ulaya, ukiwa Uarabuni, ukiwa Marekani, muda wowote simu yangu iko wazi. Tumia hiyo namba yangu ya WhatsApp iko hapo. Kwa yule ulioko nje ya nchi ndio piga namba yangu, tumia kwa WhatsApp, piga. Hebu punguza wasiwasi, usiwe na wasiwasi, kwa uwezo wa Mungu utakaa sawa. Na kuahidi na nakupa imani hiyo inshallah. Kwa nini ushindwe kurejea katika afya yako iliyokuwa kamili? Afya ni muhimu. Sasa niishie hapo. Alafu kipindi cha pili kinachokuja, endelea kunifuatilia. Nitazungumzia dalili karibuni 20 za mtu aliyeathiriwa na shetani. Dalili 20 aliyeathiriwa na shetani nitazisoma na nitazieleza vizuri. Kama unazo dalili hizo nazo, basi utanipigia simu. Lakini kwa kipindi hiki cha kwanza tuishie hapa. Subscribe, comment na kushare ili uendelee kupata vipindi vyangu vya kila siku, upate elimu bora sana hii. Hata upate tu elimu kama hutaki kunipigia simu, lakini faidika na elimu tu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.